Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na comment hapa za mashabiki kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa ameweza kutoa taarifa moja kwamba tusubiri mjengo wa maana siku za hivi karibuni.
Yep. Yeah.
Na mashabiki wa timu Zari hapa wamejitokeza kwa sababu Mange Kimambi yupo katika competition na Zari.
Sana.
Na mashabiki wa timu Zari yani mashabiki wa Zari Boss Lady wanaamini kwamba Mange Kimambi hafiki hata robo ya pesa na maisha alionao Zari.
ya maisha Okay.
Kwa sasa wanapoona kwamba Mange Kimambi juzi tu hapo kapewa Mercedes Benz, leo tena anasema kwamba stay tuned kwa sababu kuna mjengo wa maana anakuja kuposti Najengewa.
Muda sio mrefu.
Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa lazima wapate wao kwamba adui yetu mbona kama
anapiga hatua kwa spidi.
Anapiga hatua kwa spidi.
Kwa maana yake anataka kutuzidi na sisi bosi wetu ambao tunaaminia Zari the Boss Lady. Lakini unaweza unakuta Mange Kimambi maisha ambayo anaishi kule Marekani ni maisha gari kuliko hata South Africa, kwa sababu unajua hapo kwetu kwa Afrika huku bado sana. Kama anasema kwamba anapoishi yeye hata matajiri wa Marekani kule wengine ambao wana pesa wafanya kazi hawezi ku afford ile kodi ya mapango ya apartment. Kwa hiyo unaona ni pesa nyingi sana. Huenda akija huku Afrika anaweza kajenga nyumba kubwa sana kama hiyo kodi angekuwa anajenga nyumba anawekeza huko Tanzania, basi ni bonge la mjengo wa hatari, hekalu.
Huyu hapa anasema kwamba dadangu, hilo wigi kama ubongo hubadili. Kwa sababu kwamba nunua yako, wacha kupiga picha kwenye magari ya watu, punda wewe. Kwa sababu kwamba ungekuwa na wowowo ungetusumbua sana we dada.
Kama angekuwa amejaliwa.
Nasikia timu Kimbilia kwenye vitu vidogo vidogo.
Lakini anakwambia alikuwa na target ya kutengeneza shape lake kipindi nafika Marekani, kwamba nilifikia Miami ambako ndo kuna wataalam wa kutengeneza mashape, unaona, lakini mwisho wa siku alipiga chini.
Huyu hapa anasema kwamba hajataka tu kuwa na hilo wowowo, Mange ananenepa tena sana tu, bado anaweza weka fake bot, hajaamua tu.
Okay. Lakini labda anaogopa watamuongea watu. Wanasema wewe leo hii umekuwa hivyo yani, hapana.
Huyu anasema kwamba wewe ulitokea wapi kwenye hiyo mifupa? Kwa sababu kwamba hadi uwe na mafuta ya kutosha ndo unapata fake wowowo. Kwa sababu kwamba sio kazi rahisi kama unavyofikiria kwamba mtu yeyote akitaka wowowo hata kama kimbaumbau vipi atawekewa. Huyu mwingine anasema kwamba ndo maana alisema wowowo kawaachia wabongo mwangaike nayo. Anasema uwezo wa kuongeza wowowo anao, ila mzungu wake kapenda jinsi alivyo.
Modo mdogo mwembamba mwepesi kumbeba, imetokea hata ajali ya moto namrusha kwenye dirisha na anguka kule chini, lakini ikiwa ni mzito anasema sasa hapo sasa utapitaje leo hapa? Kwa hiyo kepesi inasema kwamba easy to carry, inakuwa ni portable, kanabebeka.
Huyu kwamba huyo akijiachia akara hovyo kama tulavyo sisi wa Bongo, ni mnene sana na bonge la shepu. Hapo anakula milo ya kupunguza mwili na mazoezi pia. Wowowo nalo huoni hilo mbona lipo?
Inaonekana
kwamba angekuwa anakula hovyo kama wabongo. Na maana wabongo
tunakula ovyo ovyo, sio wote bana. Useme by nature sisi Waafrika tu wengi tunakuwa wengi tuna mili. Yaani Waafrika wengi na huyu hapa ni Mtanzania, mtoto wa Arusha. Sema watu wa Arusha wengi wanaga nyama.
Wewe? Upa?
Yaani wanatofautiana tofautiana. Unajua wa Arusha wadogo wadogo. Lakini pia kachanganya ni Makonde pia na Arusha. Kwa babake ni wa huko afu mamake ni wa kule. Unacheka kina Makonde walivyo kina Harmonize, mwili matembo kama nini. Hatari, mwili nyumba.
Huyu hapa anasema kwamba hii umerudia tena dada, mbona kama TBT hii unatupostia? Ndio maana sasa watu wanasema kwamba Mange Kimambi lile gari Hana.
hana. Kwa sababu kama angekuwa nalo mara kwa mara kwanza.
angeposti picha mpya
Sababu unajua ni mdada, kuna watu ambao wanapenda picha. Yaani katika watu ambao wanapenda picha hapa duniani wakina Mange Kimambi pia wamo. Kuna kina Hamisa, kuna Zari the Boss Lady, kuna Mange Kimambi, kuna Paula, kuna Fame. Unajua kuna watu wanapenda picha. Hatari sana, yeye kaa wiki nzima hajaposti picha mpya. Hamisa nishamtaja. Yaani wiki nzima Akale ni mara moja moja sana.
Katanasha akapendi picha.
Mara moja moja sana. Lakini kuna watu picha anasema mimi nisipoposti picha mpya, ndajisikia vibaya sana.
Wakina Paula na kina Fahyvanny wanaposti tatu tatu.
Anapiga tatu, kita kesho, yani yeye ndashajiwekea hiyo kanuni ni picha tatu. Kesho anakuja kuposti anaposti tatu. Kesho na tatu hivyo. Kwa maana yake wanapenda picha kuliko kitu chochote. Napenda picha kuliko kula.
Huyu mwingine anasema kwamba hilo gari kule kwetu Musoma ni Uber. Kwa sababu kwamba hii Uber kwetu huku. Kwa sababu kwamba kesho credit. Sasa kwamba hapo chini pameandikwa no parking. Mbona umepaki na unapiga picha kabisa? Ujui Kiingereza mtoto wa mama? Sasa kwamba wabongo tushazoea kuvunja sheria. Kwa sababu kwamba tatizo hilo sasa. Kwa sababu kwamba tushazoea kuvunja sheria. Kwa sababu kwamba ameamua akapiga picha kwenye ukumbi aloutumia. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema huyu sijui ameandika hii nini? Kwamba as hii gari Dubai kama guta la kuchotea maji.
Wanamkera yani aumia kabisa, kama alikuwa anaambia magari ya Diamond ni guta kuchotea maji.
Kwamba Mercedes Benz Dubai.
Yale zile guta zikakakakakaka. Inanguruma kama mashine inataka kulipuka, lakini ndio hivyo akamwambia huku kwetu tunatumia kuchotea maji.
Dubai.
Dubai. Wanamkera naye ajisikie vibaya. Kama alikuwa anajisikia Diamond, kama Diamond alimwambia kwamba gari zake zile huko Marekani Escalade zile ni kama Uber tu, na Mange Kimambi alimdisi Mondi kwenye magari yake yote, akanunua Rolls Royce, lakini bado na nyaka aipondea mbovu, matairi yameisha, mara amechukua Dubai.
Uber. Acha.
By the way alichukua Dubai na watu wadai kwamba ni fake za Dubai, wagani wanatengeneza fake nini? Fake jamani, lakini ndio hivyo kashanunua. Kashanunua.
Unayo ndugu yangu?
Wewe unayo hiyo, hata kama ni fake, hata kama ni milioni 500 wewe unayo.
Unayo. Unaweza ukaafodi.
Unaweza ku afford kununua.
Msemo wako ulisemaga mara ya kwanza kabisa kwamba hata kama ni fake, bei yake ni kubwa sana.
Ndio hivyo. Ya, kwa sababu hata kama OG ni bilioni 1.5, fake akauziwa hata milioni 900, bado ni hela nyingi sana. Akauziwa hata milioni 800, ni pesa nyingi sana ambayo sio kama eti kwa sababu ni fake utauziwa si 700,000, utauziwa milioni 2. Haiwezekani. Wewe unaambia kwamba unaweza ukajikuta ukapigwa tena bei kubwa kuliko hata OG. Kwa kijana hii toleo jipya hili, ile ya zamani kwa milioni kadhaa, lakini hapa ni bilioni 4. Kwa hiyo ndio hivyo. Msika ndo anaweza akaja akaumia baadaye endapo akigundua kweli ni fake na aliuziwa pesa hiyo. Kwa hiyo inabidi tumheshimu tu mwamba.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba ai tunyoshe, sema kwamba tunyoshe mama, sema ako kamwili kako kazuri jamani. Wengine anasema kabaya, wengine anasema kazuri. Sasa kuna wanaume wengine wanapenda mashepu.
Mwingine anapenda tumodo.
Kama Baba Levo.
Ya, kila mtu anapenda kivyake. Kwa hiyo mwanamke usijibadilishe kutoka sehemu jinsi ulivyo wewe ukaenda sehemu ukajibadilisha kwenye mfumo mwingine ukahisi kwamba ni watanipenda kwa mfumo huu. Kuna watu ambao watakupenda hivyo ulivyo. Kuna bora ukabaki kama ulivyo, usije ukasababisha ukaikosa bahati yako.
Kweli.
Kuwa makini sana.
Huyu mwingine anasema kwamba hongera sana. Huyu mwingine anasema kwamba yani kuna boy hapo haelewi kipindi kabisa.
Wapi kwa anamwangalia Mange Kimambi. Okay. Kuna mshikaji hapa anamcheki.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.